Msamaha ni kuachia kinyongo, chuki, hasira na nia ya kulipiza kisasi dhidi ya mtu aliyekukosea. Msamaha ni kitendo cha kiroho na kisaikolojia kinacholenga kuachilia maumivu ya makosa yaliyotendwa kwa ajili ya kuleta nafuu ya nafsi. Ni kitendo cha kiroho. Kwa nini ni kitendo cha kiroho? Kwa sababu wa kwanza kusamehe ni Mungu mwenyewe. Ndiyo maana msamaha ni kitendo cha kiroho. Lakini pia ni kitendo cha kisaikolojia. Kwa nini cha kisaikolojia? Kuna magonjwa mbalimbali unayoweza kuyapata kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna magonjwa mengi ya kisaikolojia mwanadamu anayapata kwa kushindwa kuachilia kinyongo, kuachilia hasira, kuachilia shuki na kuwa na nia ya kulipiza kisasi. Unakuwa na magonjwa yasiyopona, unakuwa na magonjwa yasiyotibika kwa sababu umeshindwa kusamehe. Msamaha umekuwa ukitokea pale mtu anapoonekana kukiri, kukubali na kujutia kosa lake. Si mara zote, ni mara nyingi. Mtumishi wa Mungu, naomba utusomee kitabu cha Wakolosai 3:13.
Neno la Bwana linasema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
Linasemaje? Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
kama Bwana alivyomsamehe ninyi, kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
vivyo na ninyi, vivyo na ninyi.
Ndiyo.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo,
Ndiyo. Jivikeni upendo, ndiyo kifungo.
ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Maandiko matakatifu yanasema tukichukuliana na kusameheana. Tukichukuliana nini? Tunasema sisi si wakamilifu mbele za Mungu. Tukichukuliana kwa kutokuwa wakamilifu mbele za Mungu, tutasameheana. Sema amina.
Amen.
Watu wengi wanapata changamoto, watu wengi wanapata matatizo kwa sababu ya kutokuchukuliana na kushindwa kusameheana. Pia maandiko haya yanatufundisha kwamba msamaha wa kweli huwa na upendo, hauweki chuki, hauhesabu mabaya. Kwa nini? Kwa sababu unapoachilia kweli kweli, hutoendelea kuwa na chuki, hutoendelea kuwa na manunguniko, hutoendelea kuwa na matukano, hutoendelea kuwa na misonyo isiyokuwa ya kawaida. Msamaha ni tendo la Mungu, kwani ndiye aliagiza tuweze kusameheana sisi kwa sisi. Mtumishi wa Mungu, tusomee kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
wenye huruma, mkasamehane, kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
wenye huruma, mkasameheane, kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema iweni wafadhili, mkipendana. Tukiwa na upendo tutasameheana. Tukiwa na upendo hatuwezi kumhesabia mtu mabaya. Tukiwa na upendo hatuwezi kuleta chuki, manunguniko katika nafsi zetu. Mungu alituagiza tupendane na kusameheana, lakini tuwe wafadhili sisi kwa sisi. Haleluya. Watu wa Mungu, kusamehe hakumaanishi kwamba umepuuza kosa alilokutendea ndugu yako. Hakumaanishi hivyo. Kuna wengi wanasema, yani mimi nimsamehe. Yani alifanya anajua, sasa mimi namsamehe nini? Nikimsamehe ataniona mjinga, ataniona mimi kila siku ni mtu wa kuchukuliwa poa. Sio hivyo. Kusamehe hakumaanishi kwamba umepuuza kosa. Biblia inawapa angalizo wale wanaosema matendo mabaya ni mema na matendo mema ni mabaya. Mtumishi wa Mungu, tusomee Isaya 5:20.
Isaya 5:20.
20.
Neno la Bwana linasema, ole wao wasameao,
Linasemaje? Ole wao wasemao, ndio,
wasemao kwamba uovu ni wema
kwamba uovu ni wema
na kwamba wema ni uovu,
na kwamba wema ni uovu, watiao giza kuwa nuru
watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza,
na nuru badala ya giza,
watiao uchungu badala ya utamu
watiao chungu badala ya tamu
na utamu badala ya uchungu.
na utamu badala ya uchungu. Maandiko matakatifu yanasema, ole wenu ninyi mnaosema wema ni ubaya na ubaya ni wema, kuweka giza badala ya nuru, kuweka uchungu badala ya utamu. Sema ole wenu. Na neno ole ni onyo ambalo wanapewa wale watu wenye mawazo ya kusema kwamba nikimsamehe nitaonekana mimi mjinga, nikimsamehe nitamfaidisha yeye, nikimsamehe nitamnufaisha yeye. Hapana, kusamehe sio kupuuza kosa, bali ni kuachilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Lakini kusamehe hakumaanishi umeruhusu wengine wakutumie vibaya. Hapana. Kuna mtu anasema kwamba yani nikionekana mimi mtu wa msamaha msamaha watanichukulia poa, kila siku watanikosea kwa sababu wanajua nitawasamehe. Hakumaanishi hivyo. Kusamehe hakumaanishi kwamba watu watakuchukulia poa, kwa sababu lengo lako ni kukutana na Yesu wetu aliye hai, ni kukutana na niko ambaye yuko na atakaye kuweko. Na haumsamehe mtu kwa ajili ya mwanadamu, unamsamehe mtu kwa ajili ya faida yako mwenyewe.
Amen.
Watu wa Mungu, matatizo mengi yanakuja kwa sababu ya kutokusamehe. Watu wanapata pressure, kisukari na matatizo chungu chungu ya moyo kwa sababu umebeba mizigo ya watu, na watu wana mizigo mizito ambayo inaelemea moyo. Kazi ya moyo, watumishi wa Mungu, ni kusukuma damu, sio kubeba na kushikilia mengine. Unaupa moyo mzigo na kusababisha mwisho wa siku moyo unatanuka kwa sababu umembeba mtu mwenye kilo 90 katika kifua chako. Je, tunapaswa kufanya nini Kama mtu aliyekukosea akikataa kuomba msamaha au kukiri kosa lake? Tumeona ni jambo la hiari la kuachilia hasira, la kuachilia chuki, la kuachilia kinyongo, hasa kwa mtu aliyekiri kosa lake. Kama mtu aliyekukosea hakupata kukiri kosa au kukubali, tunapaswa kufanya nini, watu wa Mungu? Tunafundishwa kwamba hata kama mtu atashindwa, hatokubali kukiri kosa lake, inatakiwa tufanyeje? Inatakiwa tuache hasira na ghadhabu ili tusije kutenda maovu, kwa sababu hasira, chuki, kinyongo huzaa kisasi. Mtu kashindwa kukiri kosa lake, je, utaendelea kukaa na kinyongo kwa sababu amekataa kukiri kosa? Maandiko yanasema tuache hasira, tuache ghadhabu ili tusije kutenda maovu. Mtumishi wa Mungu, tusomee Zaburi 37 mstari wa 8.
Ukomeshe hasira,
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike.
uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Mwisho wake ni kutenda mabaya. Kwa tunajua hasira, tunajua makasiriko, tunajua chuki huzaa visasi. Mwisho wa siku unakuwa ni mtenda maovu. Tuache ghadhabu, tuache makasiriko, tuache vinyongo ili tusije tukatenda maovu. Kwani Yesu wakati anawasamehe wale waliomsulubu walikiri kosa? Watu wa Mungu, wakati Yesu anawasamehe akiwa msalabani, E Baba wasamehe hawajui walitendalo, walikiri kosa? Sio kwamba unayemsamehe mpaka awe amekiri kosa. Lazima ujue nina nafasi gani mimi niliyeokoka ninapoachilia msamaha kwa aliyenikosea, hata kama hajakiri kosa lake. Lakini hata kama aliyekosea hajapata kukiri kosa lake, inatakiwa tuishi tukijua Mungu ataleta faraja na wakati ambapo hatutaishi au uchungu kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Mungu ataleta faraja kwa sababu hatutoishi kwa uchungu kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Mtumishi wa Mungu, tusomee Isaya 65:17.
Isaya 65:17.
Ndiyo, linasemaje?
Neno la Bwana linasema, maana tazama, mimi naumba mbingu,
Maana tazama, mimi naumba mbingu,
naumba mbingu mpya na nchi mpya,
naumba mbingu mpya na nchi mpya. Ndiyo,
na mambo ya kwanza hayatakumbukwa
na mambo ya kwanza, mambo ya kale hayatakumbukwa
wala hayataingia moyoni,
wala hayataingia moyoni.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu anasema natuumbia nchi mpya ambayo yale mambo ya kale hayataingia. Makasiriko, manunguniko, hasira, chuki hazitaingia wapi? Moyoni. Tuishi tukijua kwamba msamaha huleta furaha, huleta amani, kutusababisha sisi kuishi ile umri na miaka ambayo Mungu alipanga tuishi. Lakini pia hata kama mtu hatakiri kosa lake, inatakiwa tufanyeje? Inatakiwa tujue kwamba Mungu atafuta kila chozi na maumivu yote yaliyo moyoni mwetu.
Mungu atatufuta kila chozi na maumivu yaliyo moyoni mwetu. Tusomee Ufunuo wa Yohana 21:4.
Neno la Bwana linasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Linasemaje? Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
wala mauti haitakuwapo tena,
wala mauti haitakuwapo tena,
wala maombolezo,
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena.
wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Ndiyo, yamekwisha kupita. Sema amina.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema hata kama aliyekukosea hajapata kukiri kosa lake, inatakiwa tujue kwamba kilio tulicho nacho, maumivu tulionayo na hasira tulizonazo, Mungu atatufutia. Na wala hayo yaliyo maumivu, hayo yaliyo makasiriko, hizo zilizo hasira hazitotokea tena. Ni zipi hasara za kutosamehe? Unashindwa kuachilia msamaha kwa ndugu yako, kwa jirani yako, kwa mtu yeyote ambaye amekukosea. Ni nini hasara? Watu wa Mungu, tumekuwa mashuhuda. Watu wanapata magonjwa ya moyo, heart attack, kwa sababu ameishi na vinyongo, ameilimbikiza maumivu, amerimbikiza visirani, mwisho wa siku vinazaa moyo kupanuka, moyo kutoboka, kwa sababu ya chuki zilizoko kifuani. Mimi huwa nikikasirika hata mate siwezi kumeza. Yaani mimi nikikasirika hata mate siwezi nikameza. Sasa umekasirika kwa miaka 10, mtu wa Mungu, yani maji utahisi yanakukwama, si ndio? Chakula utahisi yani huna hamna chakula, mwili unanyong'onyea, koo la chakula linapata shida. Mwisho wa siku unaishia kwenye kufanyiwa upasuaji wa koo la chakula. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya mambo ambayo umeyabeba kwenye moyo wako. Kupata magonjwa ya moyo kama utashindwa kusamehe. Lakini kushindwa kusamehe huvunja, huharibu mahusiano yako na watu wako wa karibu. Tuseme tu ukweli, mtu amekukwaza bado na kinyongo naye, utasalimiana naye? La sivyo utafeki. Jamaa, yani, we subiri tu, hamna shida. Salama bwana, salama. Eti kinanisalimia. Yaani hicho kijamaa hiki, we tulia tu. Unambeba mtu katika moyo wako, hali ya kuwa unajiumiza mwenyewe, hali ya kuwa wale watu wangepata kukusaidia, kwa sababu utakataa misaada yao kwa sababu tu umewachukia. Kutokusamehe husababisha mgandamizo mkubwa wa damu. Sema high blood pressure. Na mgandamizo wa damu ukiwa mkubwa unatokea namna gani? Unatokea pale ambapo moyo utashindwa kusukuma, yani moyo, tunasema mapigo ya moyo yanaongezeka kuliko kawaida. Kwa yanasukuma damu kwa kasi kubwa na kusababisha kupasua baadhi ya mishipa ya damu. Unapoteza maisha, kwani si wengi wanadondoka? Unasema huyu amekufa kwa ajili ya pressure. Kwa nini? Kwa sababu pengine kuna watu kawabeba kwenye kifua chake. Watu uliowabeba wana uzito mkubwa kuliko uwezo wa moyo wako. Unashindwaje kufa kwa pressure? Unashindwaje kupata kisukari? Tunasikia sasa hivi kuna kisukari cha kulogwa. Hapana, Hakuna kulogwa, umejiroga mwenyewe kwa sababu umeshindwa kuachilia hasira, umeshindwa kuachilia kinyongo, umeshindwa kuachilia chuki kwa watu waliokukosea. Mchawi ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu yoyote aliyekuloga. Sema sina bahati, pengine mimi sikubariki. Sio hukubariki, tabia zako ndo zinakufanya wewe usikubalike. Kwa nini? Kwa sababu unashindwa kuachilia, unashindwa kutoa msamaha kwa watu waliokukosea. Lakini wale wanaokana vinyongo mapema huzeeka mapema kabla ya umri wa kuzeeka hujafika. Uso utakunjamana, makunyanzi atakujaa. Kwa nini? Kwa sababu nyakati zote umekasirika, huna furaha, unashindwaje kuzeeka? Wakikuuliza miaka, una miaka 25, ila mtu akikuangalia umri ni miaka 40. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuachilia kinyongo, chuki, makosa dhidi ya wale waliokukosea. Tusamehe ili tusizeeke mapema. Tusamehe ili tusizeeke mapema. Tusamehe kwa ajili ya kuepuka magonjwa ya moyo, kwa ajili ya kuepuka presha, kwa ajili ya kuepuka visukari na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Sema amina.
Amen.
Kuna watu wanaishi kwa raha sana. Yaani Daktari wetu Kiuga hapa akikwambia umri wake na anavyoonekana utashangaa. Kwa nini? Kwa sababu hana tabia kumweka mtu wapi? Rohoni. Amekukosea, mwambie ndugu yangu, kwa kweli mimi nimekwazika. Umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, sijapenda. Kama ni muungwana atakuomba msamaha, si ndio? Lakini kama sio muungwana atakaa kimya. Wewe achilia, kisha endelea na safari. Endelea kuboresha mahusiano bila kujali kwamba hajakiri kosa lake. Halafu uone ile miaka Mungu aliyosema tutaishi, hatutaifikisha? Tutaifikisha. Je, ni zipi faida za kusamehe? Faida za kusamehe ni zipi, watu wa Mungu? Faida ya kwanza ya kusamehe ni kufungua mlango wa wewe kusamehewa. Kumbe tunaona bila kusamehe hatuwezi kusamehewa. Ninapokusamehe wewe, nimefungua hata mlango wa mimi kusamehewa na Mungu wangu. Umeshindwa kuachilia msamaha kwa watu wangapi? Umeshindwa kuwasamehe watu waliokukosea mara ngapi? Je, unafikiri unastahili kusamehewa? Hapana. Wakati mwingine tunapata changamoto za maisha kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Tunapata changamoto nyingi za maisha. Nimekuja Mungu, nimeomba madhabahuni kwako. Unamwomba Mungu ukiwa na mtu kifuani, unafikiri Mungu atakusamehe? Hapana. Kumbe tunaposamehe tunafungua mlango wa sisi kusamehewa. Mtumishi wa Mungu, nisomee Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 na 15.
Amen.
Ndio.
Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mpaka ya 15.
Ndio.
Neno la okay.
Sura ya 6 mstari wa 14 na 15.
Yes. Sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Linasemaje? Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Wala Baba yetu hatatusamehe makosa yetu. Sasa wewe umemshikilia mtu unashindwa kuachilia msamaha, unategemea Mungu akusamehe? Hawezi kukusamehe. Utaomba toba kama unaimba nyimbo za kawaida, na Mungu hataweza kusamehe kwa sababu hujaachilia.
Kumbe Mungu anamsamehe aliyeachilia. Mungu anamsamehe aliyesamehe. Kwa nini? Kwa sababu unapoachilia msamaha unamruhusu Mungu akusamehe na wewe makosa yako. Wangapi wanashindwa kusamehe? Ndiyo shida zimetujaa. Unafanya hiki kinakwama, unafanya hiki kinabuma, unafanya hiki afu unasema mimi Mungu kanikataa. Amekukataa kwa sababu umeshindwa kuachilia msamaha. Amekukataa kwa sababu umeshindwa kuwasamehe waliokukosea. Halafu unategemea yeye akusamehe. Hivi unafikiri kama baba umemkosea, asipokusamehe atakupa vinono? Tu kweli atakupa vinono? Yaani wewe mtoto wako amekukosea, si ndio? Yaani utatoa hata kale ulikokuwa nako? Huwezi kutoa. Kwa nini? Kwa sababu unasema siwezi kumpa mtoto mjinga anayenikosea kila wakati, si ndio? Na hata baba ni hivyo. Mungu wetu ni hivyo. Anashindwa kukupa vizuri, anashindwa kukupa vinono kwa sababu umeshindwa kuachilia msamaha kwa watu waliokukosea, ili kumtoa kibali cha yeye aachilie msamaha kwako. Mtumishi wa Mungu, tusomee Mathayo hiyo sura ya 18 mstari wa 35.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 35.
18 mstari wa 35 Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, ndivyo na Baba yenu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi
Linasema, ndivyo Baba yetu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi,
msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
msiposamehe mioyo yenu Ndugu yake.
Amen.
Ndivyo Mungu atakavyotutenda kama tusipowasamehe kwa mioyo yetu ndugu zetu waliotukosea. Kumbe maandiko matakatifu yanazidi kusisitiza kwamba kuachilia msamaha kwa aliyekukosea hufungua mlango wa sisi kusamehewa. Kumsamehe yoyote aliyekukosea hata kama hajakiri kosa lake, hata kama hajakuomba msamaha, kunafungua mlango wa wewe kusamehewa. Sema amina.
Amen.
Lakini faida ya pili ni ipi? Kusamehe ni dawa ya uchungu, ni dawa ya hasira, ni dawa ya matukano na ni dawa ya kelele. Kusamehe huondoa uchungu ndani ya moyo, kisha uchungu ukiondoka, matukano, hasira, kelele zitaondoka. Kutana na mtu njia nzima, naenda najisema, yani mimi kwa kweli, yani nimekosea sana. Unashangaa nimekutana na kichaa. Ni kichaa kwa sababu ameshindwa kusamehe. Ni kichaa kwa sababu ameshindwa kuachilia msamaha, kuachilia hasira, kuachilia kinyongo. Ndio maana anatembea na wasema watu barabarani. Sasa anayeonekana kichaa ni yule unayemsema au wewe unayesema? Watu wa Mungu, anayeonekana kichaa ni nani? Nimekutana na fulani pale, yani sikumuona kwa kawaida, ni kama akili zimeanza kufanyaje? Kuruka. Kwa nini? Kwa sababu umebeba watu ambao huna uwezo wa kuwabeba. Umebeba mambo ambayo ni makubwa kuliko uwezo wa moyo wako, kuliko uwezo wa kichwa chako. Ndio maana unaenda, kwa kweli mimi jamani, nimekutana na mtumishi wa Mungu Kigujani, ni kama akili zimeruka, anapiga, yani anasema sema tu. Kwa nini? Kwa sababu umebeba uchungu, umebeba hasira, kelele na matukano vitakujaa. Unamsalimia mtu baadaye kuitikia na kufyonza tu. So hivyo nimemkosea nini? Kumbe ameshindwa kuachilia msamaha na ndiyo maana anateseka. Kwa nini? Kwa sababu uchungu, hasira, kelele na matukano vitakutawala. Tuachilie msamaha watu wa Mungu, ili tuachilie uchungu, tuondoe uchungu, tuondoe hasira, tuondoe kelele, tuondoe na matukano. Na kama utashindwa kuachilia msamaha, wewe utakuwa ni mwingi wa kutukana, si ndio? Unafikiri na Mungu anapenda watukanaji? Na Mungu hatosema yule ni kwa sababu amekwazika. Kwa nini usisamehe? Samehe, maisha yaendelee. Unawabeba watu.
Kuna watu wengine hawabebeki, watumishi wa Mungu. Eti Lozi, yaani unanibeba mimi moyoni mwako. Yaani kila kiguja kiguja, mimi na kilo nyingi. Yaani mwisho wa siku moyo wako utapanuka tu. Pressure zitakujaa tu. Sio kila mtu anabebeka, watu wa Mungu. Tuachilie msamaha kwa waliotukosea ili tutibu mioyo yetu. Faida ya tatu, msamaha huponya moyo na mwili. Sasa kama wewe una miaka 25 unaonekana miaka 40, si mgonjwa wa mwili. Watumishi wa Mungu, miaka 25 unaonekana kama wa miaka 45, si mgonjwa wa mwili. Mwili umenyauka, umejikunja. Ulikuwa umenawili maskini ya Mungu, bado anakuambia mbona fulani anapungua? Shida ni nini? Kwa sababu ameshindwa kuachilia msamaha. Ndio maana hata mwili unamkimbia. Na mwili haukai kwa mtu anayehifadhi makunyanzi kwenye moyo wake. Mwili haukai. Yaani hata kama Mungu amekupa mwili mwembamba, kama una moyo wa kuachiliwa utanawili tu. Si ndio mtumishi wa Mungu? Wewe ndugu yangu na mimi, mtumishi wa Mungu anapenda kusema hata cha kutumaini hauna, ila hasira, ila vikwazo, makunyanzi na vitu vingi umehifadhi moyoni. Alafu nataka mwili uje, unakujaje sasa? Unawili, unanaulije sasa? Utapaka mafuta yaonekana yamedunda. Unasema jamani, mimi yani ni kama maisha yameshanishinda. Yamekushinda kwa sababu umebeba vinyongo. Lakini kusamehe ni tiba ya mwili. Ni tiba ya mwili. Watu wasema wasiosamehe huzeeka haraka. Wasiosamehe huonekana watu wazima wakati umri wao bado. Na wakati atakiwa onekane kijana mbichi wakati umri umeenda. Si ndio jamani? Si ndio hivyo? Tuache kubeba watu vifuani. Tunajisababishia magonjwa ya moyo wenyewe. Madonda ya tumbo yasiyoisha. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Unashindwa kusamehe. Kila siku hospitali magonjwa hayaonekani. Sio kwamba hayaonekani, ni yule mtu uliyembeba. Unafikiri anaonekana kwenye vipimo vya kawaida? Haonekani. Isipokuwa athari zake ndio zinaonekana. Unaonekana umechanganyikiwa, unakonda maskini ya Mungu, badala ya kunenepa, kula vizuri, unakula vizuri, chakula kinaenda wapi? Hakipiti vizuri. Mtumishi wa Mungu, tusomee Zaburi 103:3.
Zaburi 103:3.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, Akusamehe maovu yako yote,
Linasemaje? Akusamehe maovu yako yote,
akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako yote. Kumbe anayekusamehe maovu yako yote naye anakuponya magonjwa yako yote. Nani anakusamehe maovu yako yote? Ni Mungu wetu wa mbinguni, lakini baada ya kuachilia msamaha kwa yule alikukosea. Anapokusamehe maana yake anakuponya magonjwa yako yote. Sema amina.
Amen.
Ndiyo maana ukisoma Mithali sura ya 4 mstari wa 23 nasemaje? Linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndimo zitokazo chemichemi za uzima. Unakuwaje na chemichemi za uzima umebeba watu moyoni? Hakuna. Uzima unatoka wapi? Utakufa mapema. Ndio kuna mtumishi wa Mungu anapenda kusema utakufa vibaya wewe. Kwa nini? Kwa sababu umebeba mafundo. Unashindwa kuachilia. Mwisho wa siku unakufa vibaya kweli. Mungu aturumie sana.
Amen.
Faida ya 4 ya kusamehe, hurejesha na kujenga uhusiano mpya. Upendo, ukarimu na uhusiano mpya. Kusamehe kunafufua upendo kuliko ule wa kwanza.
Upendo uliokuwa umekufa kunafufua. Hivi ukweli, yani tuambiane ukweli, sisi sote, si kuna baadhi tumeoa hapa, si ndio? Umekosana mwenzo wako ndani, siku mkisameana huwa mnaona nini? Mnahisi kama ndio mmeanza upya, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu mna upendo unakuja mpya ili msirudi kule mlikotoka. Na Mungu alivyo ajabu sasa, wakati mmekosana ndio anakuletea wageni. Ndio anakuletea wageni. Hodi ya mama fulani, kwa kweli na shida na mume wako. Sasa wewe umenuna. Na shida na mume wako. Sasa watoto wote ambao ungetuma hawapo, si ndio? Baba fulani, wanakutaka na wewe nje. Na unasema nikisema hivyo itaonekana vibaya, si ndio? Baba fulani, we. Lakini kama upendo unatawala, hakuna makasiriko. Atakuita kwa adabu, si ndio? Notikabe mume wangu, lakini umekasirika kwa nini? Hujui kama kuna mtu nje. Nini tena nataka nataka kurudi nini? Kwa nini? Kwa sababu upendo umepotea, amani imepotea, uhusiano wa kweli umefanyeje? Umepotea. Ndio maana katika kitabu cha Biblia ukisoma kitabu cha Luka 15:11-32 tunampata mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Mdogo aliomba kugawiwa mali zake ili akaanze maisha yake, si ndio? Baba, mimi nimekuwa naona siwezi kuishi chini yako tena, nipe tu sehemu ya mali mimi nikajijue mwenyewe, si ndio? Mzee wa watu hakuwa na hiana. Akamwambia, unataka nini? Bwana, mimi sijafa, mali huwa nagawana baada ya mimi, si ndio urithi, si ndio? Sema bwana, mimi nisubiri mpaka ufe, mimi najua utakaa miaka mingapi, nipe tu niondoke zangu. Baba watu akampa zilizo zake, si ndio? Akaondoka. Amefika, Biblia inasema aliishi maisha ya uasherati na anasa, alitapanya mali hovyo, si ndio? Wakati akiwa na rafiki yake alikutana na hali ngumu yule kijana ambayo hakufikiria angeweza kuipata. Wakati akiwa na rafiki yake amekwenda sehemu alipofuga nguruwe, yule kijana alitamani kujishibisha mpaka wakakile chakula, yale mabaki yaliyobakiza na nguruwe. Unafikiri ni tabu ya namna gani? Yaani wewe unatamani hata kile kuku kile chakula kilichobakizwa na kuku. Unafikiri ni changamoto ya namna gani? Lakini yule kijana alikaa akafikiria, akasema ni wafanyakazi wangapi wanakula na kusaza kwa baba? Ni bora niende nikawe hata mfanyakazi wa nani? Wa baba. Alifika akapiga magoti akasema, Baba, nisamehe, nimekosa. Basi ukishindwa hata kunifanya kuwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Ninachokitaka ni mimi niishi kwako, niepuke machungu, niepuke shida, niepuke na changamoto zote ambazo nimezipata. Yule mzee alisemaje? Alimwambia, leta ile nguo ambayo nilikuwa nimehifadhi. Inawezekana mzee alikuwa amehifadhi nguo yake kwa ajili ya Pasaka, amehifadhi nguo yake kwa ajili ya kwenda kwenye harusi, nguo yake kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe, si ndio? Lakini alisema leta ile, mvike, mvue nguo zake, mvike huyu. Akaachilia msamaha na akachinjiwa wale wanyama wanono, si ndio? Wachague wale walionona. Sasa uone, wakati mwingine msamaha huleta chuki. Kaka yake alisemaje? Baba, inakuwaje unamsamehe huyu ambaye alishachukua chake? Mimi nimekaa na wewe miaka yote, mbona hujanifanyia kama unavyofanya? Anasema mwenzako alikuwa amekufa, sasa fanyeje? Amefufuka. Kumbe kuomba msamaha kunafufua ule upendo uliokuwa umekufa. Wewe niko na wewe miaka yote, unaziona hizi mali zangu zote hizi, zote ni za kwako, Lakini huyu alikuwa amekufa, sasa amefanyeje? Amefufuka. Wangapi wanashindwa kufufua upendo kwenye familia zao? Wangapi wameshindwa kufufua upendo kwenye ndoa zao? Wangapi wameshindwa kufufua upendo kwa rafiki zao? Mnakaa na chuki miaka nenda miaka rudi, lakini ni mtumishi wa Mungu, uko kanisani kila siku, wewe ni mstari wa mbele, kila siku wewe ni nini, unakuja kama kawaida. Wazungu wanasema business as usual, kwa sababu umezaliwa tu Mkristo maskini ya Mungu, umekuta wazazi wanakwenda na wewe ndio unakwenda kanisani, una vinyongo. Lakini anayetembea na makasiriko hata mwendo unaonekana, si ndio? Si ndio? Yani mwendo, yani anaonekana, unasema yani yule maisha ni magumu yule. Yule atakuwa ana shida na msongo wa mawazo yule. Kwa nini? Kwa sababu ya mwendo wako. Kama wale watu Mafarisayo walimtambua nani? Walimtambua Petro, si ndio? Sasa mbona hata kutembea kwako ni mwanafunzi wa Yesu, unafikiri ukitembea na makasiriko mtu anashindwa kutambua? Wanatambua, si ndio? Acha makasiriko. Fufua upendo. Fufua amani. Fufua kila kitu kilichokufa kwako kwa kuachilia msamaha. Lakini faida ya tano nasemaje? Kusamehe kunathibitisha imani ya kweli. Kusamehe kunathibitisha imani ya kweli. Sisi tunamwamini Yesu, si ndio? Tunamwamini Mungu Baba Mwenyezi, si ndio? Aliyeziumba mbingu na nchi, si ndio? Sasa imani yako inatambulikaje hali ya kuwa usamehe? Sasa unaona wale walokolewa sasa hivi. Ndio hivyo. Ni visasi tu, nini tu, si ndio? Ulikuwa na mchumba maskini ya Mungu, unaenda kushika kisu sasa. Kwamba kwa nini uende kwa mwingine? Amekukosea, msamehe, si ndio? Si tuelewana? Kuna dada mmoja wakati tunasoma alikuwa na mchumba wake chuoni. Ndio uone uchumba wa miaka mingi unavyotesa. Wewe unachumbia miaka 4, miaka 5, ni mchumba wako. Sasa amefika kule, yule kijana kaona wengine. Alipoona wengine, sasa sisi hatujui, na tulikuwa tunaabudu sehemu moja. Usiku napigiwa simu, mimi nilikuwa ni katibu wa TAFES. Napigiwa simu, naambia bwana, mpendwa wako sasa anapigana na kisu, ameenda kumchoma mwanamke mwenzake eti kisa kamchukulia nani? Bwana wake. Yaani kasikia tu kwamba fulani sasa hivi amechumbiwa na fulani. Tena ni kama wameshaanza hatua za kwenda kufanyaje? Kujitambulisha. Akaenda. Kisasi, si ndio? Unapokosewa kaa chini, fikiria, achilia. Kisasi hakitokuwa karibu yako. Lakini tunaambiwa imani ya kweli inaonekanaje? Tunamjua mtumishi wa Mungu Stefano. Ukisoma Matendo ya Mitume, 7 mstari wa 60 unasema Stefano ni mtumishi wa Mungu aliyepigwa mawe, si ndio? Si ndio? Kabla ya kuwakabidhi roho yake mikononi kwa Mungu alisemaje? Asiwahesabie makosa wale waliompiga. Si ndio? Asiwahesabie makosa wale wanaompiga. Amepigwa mawe, amepondwa pondwa, lakini bado anaombea msamaha wale waliomfanyaje? Waliomkosea. Inaonyesha imani ya kweli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 23:33-34, wakati Yesu anasurubiwa katika eneo linalojulikana fuvu la kichwa ama Golgotha ama Kalvari, si ndio? Alisema, Baba wasamehe maana hawajui. Walikiri kosa wale.
Kulithibitisha imani ya kweli iliyopo kwa mtumishi wa Mungu Stefano, ilionyesha imani ya kweli kwa Yesu wetu. Sasa kama Yesu alisamehe, wewe unashindwa kusamehe, ni nani? Ndiyo maana tunamfuata huyu Yesu wetu, kwa sababu Yesu ni mwingi wa kusamehe. Ndiyo maana na sisi tunatakiwa tufanyeje? Tusamehe. Tuache kujizehesha kwa ajili ya kushikiliana maumivu, si ndio jamani? Tuache kujizeesha. Wewe utazeeka peke yako, sisi hatuzeeki. Sawa jamani? Yani ukizeeka wakati ambao Mungu amependa uzeeke, si ndio? Ni amani. Ni amani. Lakini miaka 20 unaonekana miaka 40 ni tatizo. Watumishi wa Mungu, watu wengi sana wamekumbwa na magonjwa ya moyo kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Watu wengi sana wamekufa kabla ya siku zao kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Watu wengi sana wamepata changamoto, majanga ya aina mbalimbali kwa sababu ya kwenda kusamehe. Maandiko yanasema hata kama umepeleka sadaka yako madhabahuni, ukigundua kuna mtu ambaye mmekosana, rudi kwanza katengeneze naye, kisha leta sadaka yako wapi? Madhabahuni. Sasa wewe unapoleta sadaka yako, hali ikiwa na makasiriko, hali ikiwa na manunguniko, hali ikiwa umembeba mtu katika moyo wako, hata sadaka yako haitopokelewa mbele za Mungu. Mungu hataki sadaka za watu ambao wamebeba makosa. Hataki sadaka za watu ambao wamewabeba watu uchungu, hasira, makasiriko mioyoni mwao, kwa sababu hao sio wa kwake. Wa kwake ni wale wanaoachilia msamaha kwa watu waliowakosea. Wa kwake ni watu ambao wanasamehe kwa ajili ya kupoza mioyo yao. Wa kwake ni wale wanaosamehe kwa sababu ya kuondoa uchungu. Ni wale wanaosamehe kwa ajili ya kuthibitisha imani yao ya kweli. Tuwe wingi wa kusamehe ili tupate kufungua mlango wa kusamehewa na Baba yetu, huku tukiulinda moyo wetu kuliko vyote tuvilindavyo, maana ndimo zitokazo chemichemi za uzima. Mbarikiwe sana watu wa Mungu.